Hii maneno ati governor hata akiwa hako kazi inaendelea, hiyo ni maneno matupu. Hawa ambao wanasema hivyo si ukweli. Hakuna kazi inaendelea katika Nakuru County. Hata ku blame ati regime ile ilikuwako haikuwa imefanya. Ukichukua ofisi unachukua mazuri na mabaya. Sisi tunatoa rambirambi kwa huyu Mheshimiwa Alachi ambaye mtoto wake alikufa. Na kibinadamu, utu wa mtu ni kusikia huruma mtu akipoteza kwa mtoto wake. Tumeona pia amemfuta Bernard Muturi kazi, na alitoa maneno ati alikuwa incompetent wakati alikuwa Attorney General. Sasa yeye amechukua kila jukumu, na wale amewateua anasema wanashindwa na kazi. Kenya kuna watu wengi ambao wanaweza kufanya kazi, lakini shida ya Ruto, yeye anataka kufanya kazi zote. Ndugu zetu Waislamu, assalamu alaikum. Kwa huu mwezi wa Ramadhani, nawatakia Ramadhani njema, Ramadhani karimu. Pia ningetaka kuwasalimia wana Kenya, especially Wakristo, wakati huu wa Lent, tuwe na wakati wa kujinyima na kufikiria wenzetu. Leo ningetaka kuzungumzia maneno ambayo tumesikia kuwa Rais wa Kenya William Samoei Ruto atatembelea Mount Kenya kutoka tarehe 31 kwa wiki mzima. Niseme ya kwamba rais kama Wakenya wengine ana haki ya kutembea kila pahali. Ako na haki, na tumeona akitembea pahali nyingi. Amekuwa Western, amekuwa Nyanza, amekuwa Northeastern, amekuwa Coast, na sasa anatarajia kutembelea Mount Kenya. Na hiyo ni haki yake kwa sababu yeye ni rais wa Kenya mzima. Lakini kile Wanakenya wanauliza, hizi safari zinaongeza nini kwa maendeleo, kwa kushughulikia shida za Wanakenya? Kwa sababu pahali tumeona akienda kila pahali ni kufungua miradi ambayo imekuwa ikiendelea, imekwama, na hata akisema anafungua miradi mpya kunasemekana hakuna kitu inaendelea, akiondoka matinga yanaondoka. Tunashindwa hizi safari zinaongeza Kenya nini? Wale marais wamekuwa mbele yake, tukianzia hata Mzee Jomo, hata Kibaki, hata Moi. Siasa, tua za siasa ni tua za siasa, lakini ni vizuri ziwe wakati wa kampeni, kwa sababu hata hizi za Rais Ruto zinaonekana ni za kampeni, si siasa za kufanya chochote katika hizo tua zake. Kwa hivi tungeuliza kama angetulia afanyie Wakenya kazi. Ukiwa mkubwa wa nchi, kazi yako ni kutoa policy na kutoa mipango, uachie wale wako chini yako kufanya kazi. Sasa yeye amechukua kila jukumu, na wale amewateua anasema wanashindwa na kazi. Kenya kuna watu wengi ambao wanaweza kufanya kazi, lakini shida ya Ruto, yeye anataka kufanya kazi zote. Hawapei wafanyikazi wake wale wako chini yake free hand wafanye kazi ile amewateua. Hiyo ndiyo shida kubwa. Wazungu husema action speak louder than words. So tungetaka kuona miradi ikiendelea, sio maneno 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 usiku mchana. Tungetaka kuona kazi, tangible work inaonekana. Kwa hivyo atembee, afanye siasa, lakini asidanganye Wakenya ati ni maendeleo anawaletea. Tumeona pia amemfuta Bernard Muturi kazi, na alitoa maneno ati alikuwa incompetent wakati alikuwa Attorney General. Muturi mwenyewe alisema Attorney General kazi yake ni advice kwa serikali.
Na advice inapewa yule mtu ameuliza. Na ukipea mtu advice na akatae kutumia hiyo advice, huwezi kublame huyo amekupea advice. Yeye ndiye anateua hawa watu wote. Na kila miezi 3 ati anatengeneza serikali mpya. Kila miezi 3 analeta. Kama Nakuru tumekuwa na 3 ministers. Zaki Njeru, Nyambura, sasa tuko na Lee. Nao wanabadilishwa, kwani hakuwagi anajua competence yao. Tunaona hata watu wakiandikwa wanafanywa interview ili wajukane kama wanaweza hiyo kazi. Hawa wanateuliwa na kuondolewa na kuondolewa. Wazungu wanaita hiyo ni musical chair. Ni vitu tu ya muziki na kubadilishwa badilishwa. Maneno ya competence ni kwa sababu hata wakipewa kazi hawapewi free hand. Na hii kazi itaendelea kumlemea na sijui itamlemea mpaka wakati gani. Tafadhali, Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka na hii musical chairs. Sasa unatoa mtu kwa msitu, unaondoa daktari, juzi uliondoa Nakhumicha, ukaleta huyu Baraza, sasa tena umeondoa umeleta Duale. Na tunajua shida ni gani. Shida ni ya kwamba kama SHA haikufikiriwa vizuri, makatelo wameenda huko, wanataka kukulia pesa, haifanyi kazi. Na ukiambiwa irudi ile NHIF tuone kama pengine Wakenya watapata nafuu kidogo, husikii. Kwa hivi shida si wafanyikazi, shida ni yule anaongoza na kuwabadilisha, na haina manufaa inatuletea Kenya. Nakuru tumekuwa na shida sasa kwa miezi 5, tunaenda miezi 6. Gavana wetu alienda, na alipoenda tunasikia alienda maternity leave. Maternity leave akaenda Amerika. Hapa alifunga hospitali ile tuna watu ambao wana uwezo wanaendaga kutibiwa. Hata mabibi zetu wamezalia huko hiyo mahospitali hii inaitwa War Memorial. Na tumeendelea kuuliza, wewe ndiye mkubwa wa county. Health is under you, is a devolved function. Na unaenda kuzalia Amerika. Kama kweli alienda kuzaa, sherehe yetu ni watoto. Lakini kukatalia kuzalia hapa na kushinda na kuacha ameharibu health sector yetu, hiyo ndiyo shida yetu. Maneno ya deportation kutoka Amerika, hiyo ni kazi ya Amerika, sio kazi yetu. Lakini tungetaka wale wamepewa vio kuheshimu ile vio wamepewa na kufanyia wafanyikazi wetu kazi. Kwa hivi sisi kama watu wa Nakuru tuna shida, kwa sababu yule tulipea kazi ametuachilia, na kweli hakuna kazi inafanyika Nakuru. Mabarabara yote imeboromoka. Hata barabara ambayo inaenda ofisi ya governor, ile ya Milimani na hii ya town, mapothole tu. Wale amewachia kazi, jui kama ni kupora wanapora, ama ni pesa hawana, ama ni nini, kwa sababu Kenya yetu tunaonekana tuna shida kubwa sana. Sisi tunatoa rambirambi kwa huyu Mheshimiwa Alachi ambaye mtoto wake alikufa. Na kibinadamu, utu wa mtu ni kusikia huruma mtu akipoteza mtoto wake. Na kusikia kwanza Alachi alikuwa anasherehekea wale walikufa wakati wa maandamano ya Gen Z, hiyo pia si utu. Kwa hivi tunauliza tu wa Kenya tuwe na utu. Mtu akipata shida kama ni hiyo maneno ya mtoto kuwa na accident, tunalia na yeye na tunampea pole. Kwa hivi Alachi alifanya makosa kwa kusherehekea abduction na kuambia wale wa nini wahame Kenya. Lakini hata sisi mtoto wake akipotea hatuwezi sherehekea, hiyo si utu. Kwa hivi nasema tu Wakenya tuwe na utu na tuwe watu ambao wanaheshimiana. Hii maneno ati governor hata akiwa hako kazi inaendelea, hiyo ni maneno matupu. Hawa ambao wanasema hivyo si ukweli. Hakuna kazi inaendelea katika Nakuru County. Hata ku blame ati regime ile ilikuwako haikuwa imefanya. Ukichukua ofisi unachukua mazuri na mabaya. Kwa hivi huwezi kuendelea kusema ile regime, ile regime, ile regime. You are in control. Na kwa sababu Nakuru governor hayuko kwa miezi 6, Hawa ambao wamewachiwa kazi basi wamezembea, kwa sababu tunaona practically hakuna kazi tunaona ikiendelea. Kwa hivyo deputy governor na officers wako mnazembea. Kama mliachiwa kazi, lakini sisi tulichagua Governor Kihika kutufanyia kazi na tumemkosa for 6 months. Tunaambiwa ameenda maternity leave. Kama ni kweli tunasherehekea watoto, kama si kweli tunakasirika. Hata kama hiyo maternity leave angeikuwa nayo hapa, azalie hapa, kwa sababu Kenya hata previous President Uhuru alizaliwa kwa maternity za Kenya. Kwa hivyo hawa ni watoto special gani wanaenda kuzaliwa Amerika?